Tunaanza na tanzia ambapo mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 6 ndiye wa hivi punde zaidi kufariki kutokana na virusi vya corona na kufikisha idadi ya waliofariki nchini na virusi hivyo kuwa wanne. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikitangaza kuwa idadi ya walioambukizwa virusi hivyo sasa ni 122. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Kwa mara nyingine tena, Wizara ya Afya haikuwa na habari njema kwa Wakenya, maambukizi zaidi ya ugonjwa wa COVID-19 yakiendelea kuripotiwa. Hii leo mvulana mmoja wa miaka 6 aliyekuwa akipata matibabu katika hospitali ya Kenyatta akithibitishwa kufariki. Hata hivyo, katibu wa Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi na mkurugenzi wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth wakifichua kuwa mtoto huyo alikuwa na maradhi mengine yaliyoathiri kinga yake ya mwili.
When COVID comes in, coronavirus attacks those who may have immunocompromised states, and this is the same situation we experience in this child.
The necessary infection prevention control measures have been put in place, including quarantining of the staff that handled this particular deceased child. We have also been in contact with Kenyatta to ensure that that particular place has been disinfected and all those patients moved elsewhere.
Wale walio kwenye wodi ya watu mahututi ambapo mtoto huyu alikuwa pia watapimwa.
People who are in ICU, in terms of risk profile, they are at a very high risk of contracting COVID, and therefore we shall be able to monitor them within the necessary time period.
Na katika saa 24 zilizopita, sampuli 362 zilichunguzwa, matokeo yakiwa watu 12 waliothibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na sasa wametengwa na wanapokea matibabu.
Out of this number, 11 are Kenyans and 1 Somali national. This now brings the total number of those who have tested positive for the disease in the country to 122. 9 of the confirmed cases were detected in the designated quarantine facilities, while 3 are from suspected cases admitted in isolation units in various health facilities.
Tayari sampuli za watu 1433 zimechunguzwa huku wengine 617 wanasubiri hatima yao. Hata hivyo, wale ambao walichunguzwa na kupatikana kutokuwa na virusi hivyo hawataruhusiwa kwenda nyumbani hadi pale watakapokamilisha siku 14 ya uchunguzi. Kwa mara nyingine tena, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya maambukizi. Kati ya watu 1721 waliotangamana kwa karibu na walioambukizwa, 1073 wameruhusiwa kwenda nyumbani, wengine 648 wanatafutwa. Waziri wa Afya akiwa ametoa tahadhari kuwa maambukizi yanatarajiwa kuongezeka, serikali inaendelea kuweka mikakati ya kukabiliana na virusi hivyo, afisi zikitakiwa kupunguza utumizi wa karatasi na kutumia mitandao. Mabunge ya kaunti yameombwa kususia migawanyiko na magavana na kuelekeza nguvu hizo kupambana na korona. Hali ya korona nchini inaendelea kuzua wasiwasi mwingi, si kwa serikali tu, bali miongoni mwa Wakenya wanaotakiwa sasa kuwa waangalifu zaidi na kufuata maelezo yaliyotolewa na serikali ili kupunguza usambazaji wa virusi hivyo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.